Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka Mapato Tanzania TRA Richard Kayombo amewapongeza wafanyabiashara wa mkoa wa Songwe kwa kuwezesha makusanyo kwa asilimia 118 kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Pongezi hizo amezitoa wakati wa kikao kazi na wafanyabiashara hao wa mkoa wa Songwe.
Shukuru sana, niwapongeze wafanyabiashara wa mkoa wa Songwe ambao tumekutana nao hapo leo. Kuachia mbali kuwaelimisha, pia wametoa maoni yao, na kuna mahali ambako baadhi ya wafanyabiashara wametoa maoni yao kwamba wangependa kila mtu achangie kulingana na kipato chake, ambayo ni jambo sahihi kabisa, na ndio lengo la serikali kwamba kila mfanyabiashara anayepata kipato afikiwe aweze kuchangia kidogo kidogo kadiri mapato yake yanapopatikana. Ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alisema wazi, tuongeze wigo wa ulipaji wa kodi ili tuwafikie wale ambao bado hawajafikia na wenyewe waweze kuchangia, ili kapu la serikali liwe kubwa, liweze kuwahudumia Watanzania kwa haraka na uzuri zaidi, tuweze kupata maendeleo. Kwa hiyo sisi tumepokea huu ushauri, tunaenda kufanyia kazi kwa sababu inaonyesha kabisa Watanzania wamekuwa na mwamko chanya, lakini vile hasa wa mkoa wa Songwe, kwa sababu nadhani wanaona mambo ambayo yanafanyika. Kuna barabara mpya imejengwa hapa kwenda Ileje pale mpaka mpakani, lakini tunaona kuna hospitali inajengwa ya mkoa, lakini kuna hospitali inajengwa pale wilaya ya Momba. Kwa hiyo mambo yote haya nadhani wananchi wakiyaona yanawapa mwitikio kuwa na mawazo chanya ambayo kwa kweli sisi tumeyapokea. Lakini kwa upande mwingine kama ambavyo umeona kwenye budget ambayo imepitishwa mwaka huu, kuna maeneo ambayo yamezingatia maoni ya wafanyabiashara na wadau kwa ujumla. Kuna baadhi ya punguzo ya kodi kwenye masuala ya kilimo na ufugaji. Kwa mfano, yale makontena yanayotumia kukusanya maziwa yameondolewa kodi ya ongezeko la thamani VAT. Mtu mwingine anaweza akasema labda imepunguza kile kiasi ambacho serikali ingepunguza ingekusanya, lakini lengo lake ni nini? Lengo lake ni kuhamasisha watu wafuge kwa wingi. Wanapokuwa wengi, kile kilichokipoteza kwa sasa hivi kitakusanywa kutokana na wingi wa watu ambao wataingia kwenye hiyo sekta ya mifugo na kilimo, kwa sababu watakuwa wengi, kitakuwa kingi zaidi, kwa hiyo serikali itapata baadaye kadiri wanaofanya biashara au shughuli wakiongezeka. Kwa hiyo lengo ni kuhamasisha watu waingie kwenye hiyo shughuli ya kiuchumi ili sasa kuchochea uchumi uwe mkubwa zaidi, tukizingatia kwamba tuko katika uchumi wa kati sasa. Tunataka kama walikuwa wanaofanya biashara walikuwa 10, tunataka wawe 100. Kama walikuwa 100, tunataka wawe 1000. Na ukizingatia kwamba nchi yetu ina ardhi kubwa na kwa kiasi kikubwa zaidi ya 75% ya wananchi wako kwenye kilimo na mifugo. Kwa hiyo ukichochea kilimo na mifugo kwa kupunguza baadhi ya kodi, maana yake ni kwamba wanafanya Watanzania wengi waweze kutumia ardhi yetu vizuri, wawe kwenye kilimo na mifugo, wapate kipato ambacho baadaye kwa wingi wao watachangia kodi. Tuko hapa mkoa wa Songwe siku ya leo. Tuko hapa katika kuendeleza juhudi zetu za kuelimisha wananchi ili wapate elimu ya kodi, na hasa ukizingatia kwamba hivi karibuni serikali bajeti imepitishwa kule bungeni na kukaja na mabadiliko kadhaa kadhaa kwenye sheria ambayo wananchi hasa wafanyabiashara wanahitaji kuyajua ili waweze kulipa kodi zao kwa hiari pasipo na usumbufu. Kwa hiyo tunapozunguka hivi, tunazunguka mikoa mbalimbali nchi nzima kuelimisha wafanyabiashara nini kimebadilika na nini wanatakiwa kutekeleza ili waende kulipa kwa hiari. Lakini niseme kuhusu upande wa ushirikishwaji, kila mwaka ifikapo mwezi Disemba hadi mwezi wa pili, Wizara ya Fedha na Mipango inatoa tangazo la kuitisha maoni kutoka kwa wadau mbalimbali ikiwemo wafanyabiashara. Na tunatambua kwamba wafanyabiashara wana vyama vyao kama TCCIA au vyama vya wakulima wenyewe au wenye viwanda au hata wafugaji, ambao katika kupitia vyama vyao wanaweza kupeleka maoni yao na hatimaye yakafikishwa katika Wizara yetu ya Fedha na Mipango. Wanapewa miezi miwili kila mwaka au kupitia kwa wabunge wao. Maoni hayo na mapendekezo ndio yanakuwa sehemu ya bajeti inayosomwa na Waziri wa Fedha na Mipango, na naingia kwenye maboresho ambayo kila mwaka yanafanyika ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafanya biashara zao katika mazingira rafiki, mazingira ambayo hayaleti ukakasi kwao katika kutekeleza wajibu wao, lakini vile vile yanahakikisha kwamba serikali inakusanya kodi yake katika mazingira ambayo ni rafiki na ya uhalisia. Lakini nizungumzie upande wa baadhi ya wafanyabiashara Kuwa na VAT na wengine kutokuwa na VAT. Utaratibu wa VAT uko kama ifuatavyo. Wafanyabiashara ambao wana mauzo kwa mwaka yasiyozidi milioni 100 hawatakiwi kusajiliwa kwa kodi ya ongezeko ya thamani VAT. Wale wenye mauzo ya milioni 100 na kuendelea ndio wanasajiliwa kwa VAT na wanastahili kuleta marejesho ya VAT kila inapofika tarehe 20 ya mwezi unaofuata, na wanakuwa ni mawakala wa serikali kwa kukusanya hiyo kodi ya ongezeko la thamani VAT. Kwa hiyo inawezekana kabisa wako wafanyabiashara wawili, mmoja ana VAT na mwingine hana VAT. Lakini pia itambulike kwamba namna ya kuwakadiria ina tofauti. Lakini yule wa VAT itambulike pia kwamba VAT ile asilimia 18 halipi yeye mfanyabiashara. VAT asilimia 18 anayelipa ni mteja. Mfanyabiashara ni wakala tu wa kukusanya ile kodi ya VAT kwa kila mwezi. Lakini tambulike kwamba akifanya manunuzi yake akakusanya kodi ya VAT, akilipa kodi ya VAT katika manunuzi yake na ikazidi ile aliyopokea, anaruhusiwa kuidai serikali. Ndio tofauti. Yule ambaye hajasajiliwa kwa VAT akinunua bidhaa yenye VAT akiuza, of course atauza bila VAT, yeye haruhusiwi kudai popote kwa manunuzi yake. Kwa hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo kuna nafuu kwa upande wa mfanyabiashara mwenye VAT kwa sababu yeye anaweza kudai kila alichokilipa katika manunuzi yake na anaruhusiwa kukabidhi kiasi kilichozidi katika VAT aliyokusanya katika mauzo yake. Kwa hiyo wote kuna namna zao ya kudeal nao, lakini kuna nafuu pande zote mbili. Kwa hiyo mfanyabiashara ambaye amesajiliwa kwa VAT anatakiwa atoe risiti ya EFD kwa sababu ya asilimia 18 inatakiwa ifikishwe serikalini. Lakini akilipa yeye basi anatakiwa kurejeshewa kutegemea na kiasi gani kimezidi.
Wafanyabiashara hao wameweza kupongeza mamlaka hiyo ya mapato Tanzania kwa kuendelea kutoa elimu na kuomba kuwa elimu hiyo iendelee kuwa endelevu, pamoja na kuendelea kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa mpango wa kulipa kodi ya majengo kwa njia ya luku kwamba ni uzalendo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, mimi ni Nyangeta Simfukwe, nikusii uendelee kusubscribe, kulike kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.